Ayuha almu'minuna ibadallah, rawa al-Imam al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Al-Imam al-Bayhaqi katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ametupokelea hadithi, anasema jaa arabiyun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah allimni alkhair, ya Rasulullah nifundishe na mimi khairi, nifundishe na mimi khairi. Na hii ndio iliyokuwa ada ya masahaba umuman wa al-a'rabi khususan, wale watu wa mabedui, watu wanakaa mashambani, walikuwa wana tabia ya tendekeza na kutojali. Walikuwa wanakuja wanauliza swala lolote, mpaka anasema Anas, tulikuwa tunapenda sisi wale mabedui waje mjini wamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam masuala ili sisi tupate kufaidika, kwa sababu sisi tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, ile heshima yetu kuna mambo mengine tunashindwa kumuuliza. Lakini kwa wale watu wa shambani wameinukia katika maisha ya badawa, maisha ambao wameishi na wanyama sana, kidogo wana ukakamavu na kutojali. Sasa tulikuwa tunapenda waje wamuulize maswala ili tupate kufaidika na kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja mbedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah allimni alkhair, nifundishe khairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sema haya maneno, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Anasema Anas ibn Malik, fa'aqada al-a'rabi biyadihi, yule mbadui akawa anahesabu kwa vidole vyake na huko anarudia ili asisahau, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na huko anasema na huko anatembea yuenda zake. Falamma wasala min makan, alipofika mahali akapiga pause, fatafakkara, akafikiria, kisha akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomuona akawaambia masahaba, tafakkara albais, amezingatia bais. Bais ni ule muhitaji, bais ni muhitaji, miskin, faqir, alladhi yahtaj, ambaye ana maswali, ana mahitajio, anataka asaidiwe. Tafakkara albais, amefika mahali amesimama, amefikiria. Fatabassama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatabassam. Alikuwa ashafahamu kwa nini amerudi huyu alayhi salatu wassalam. Alipokuwa anarudi akawaambia masahaba, tafakkara albais farajaa, huyu maskini amefikiria akarudi tena, kuna kitu amesahau kuuliza, suala yake haijakamilika, ameuliza suala nusu, bado nusu. Sasa akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, hadha lillah, haya ulioniambia maneno manne haya yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni haki ya Allah. Subhanallah, namtakasa Allah. Alhamdulillah, la ilaha illa Allah wallahu akbar, haya yote yanamhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Famadha indi, sasa nataka fungu langu mimi lipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaka idha qulta, unaposema subhanallah, Allah huwa anasema sadaqta. Alhamdulillah, Allah anasema sadaqta, umesema kweli. La ilaha illa Allah, Allah anasema sadaqta, umesema kweli. Allahu akbar, Allah anasema sadaqta, umesema kweli. Fa idha qulta allahumma ighfir li, unaposema allahumma ighfir li, Allah anakuambia qad fa'altu, nishafanya. Wa idha qulta allahumma ihdini, ewe Mola niongoze, qala Allah qad fa'alt. Allahumma rzuqni, ukisema allahumma rzuqni, qala Allah qad fa'alt. Sema Anas ibn Malik, fa'aqada al-a'rabi sab'an, pale ilikuwa ni nne, akitoka sasa akashika vidole vyake saba. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, Allahumma ighfir li, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni, sab'a. Thumma insarafa, akaenda zake. Tunapata faida gani ndugu zangu katika imani katika hii hadithi? Wallahi faida muhima adhima jiddan. Lau Muislamu anaishika ilia hii hadithi moja inatosheleza akitoka hapa kwamba amestafid, ameokota thawabu zote. Ulama wanatuambia yoyote Mwenye kuleta hii dhikr subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kisha ukaomba dua tena, hasa ukaomba hii dua aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, Allahumma arzuqni. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia qad fa'altu, nishafanya hayo uliyoyaomba, nishakupatia. Kumaanisha ni sunna na ni vizuri unapotaka kuomba kwanza utangulize kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujataja haja yako. Kwanza mtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, unamtakasa Allah. La ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Subhanallah, alhamdulillah, tahmadu Allah azza wa jalla bikulli almahamid wa tuthni alayhi bima huwa ahluhu. Wallahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi kuliko kila kitu. Thumma ba'da dhalika turdif bidua, kisha baada yake hapo omba dua, kisha uniambie mimi, fanya hii tajruba, kisha uniambie mimi, kisha ile ombi lako unalolitaka usilipate. Hadha kalamu sadiq almasduq nabiyuna sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna ibadallah, ni katika fadla ya haya maneno manne, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar, annaha ahabbu alkalami ila Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maneno ambayo Allah anayapenda zaidi. Ahabbu alkalami ila Allah, maneno anayoyapenda zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni haya maneno manne. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Samura ibn Jundub, hadithi ya Samura ibn Jundub fi Sahih Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbu alkalami ila Allah arba', maneno yanayopendekeza zaidi kwa Allah ni maneno manne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, la yadhurruka biayihinna badat, haidhuru wala haijalishi utaanza na neno lolote katika haya maneno manne. Si lazima utaje kwa mpangilio huu, kwa sababu wengine vichwa vyao ni vigumu kushika, anaweza kuyajua lakini mpangilio akashindwa kuhifadhi. Sasa kwa uwepesi wa dini yetu, usiwe wewe wafikiria mpangilio kwanza ni subhanallah ama alhamdulillah. Mtume anasema la yadhurruka bi ayihinna badat, haidhuru wala haijalishi utaanza na maneno gani. Subhanallah, utaanza na alhamdulillah, utaanza na Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Almuhimu uleta haya maneno manne. Ukileta haya maneno manne ni ahabbu alkalami ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndiyo albaqiyatu salihat tuliyotaja juu. Ahabbu alkalami ila Allah ni katika fadhila ya hii dhikri, ndugu zangu katika iman, annaha ahabbu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Haya yanapendekeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume anapenda kile alichokipenda Mola wake subhanahu wa ta'ala. Falladhi yuhibbuhu Allah kadhalika yuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar khairun mimma tala'at alayhi ash-shams. Kusema la ilaha illa Allah, nikae mimi niseme subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah akbar, ni bora kwangu mimi kuliko vile ambavyo vimetokelewa na jua, yani kuliko dunia na vilivyomo ndani, yani khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hii ni bora kwangu mimi kuleta hii dhikri kuliko vitu vyote vya dunia. Ayuha almu'minun, min fadli hadha adh-dhikri ya ibadallah annahunna mukaffiratun lidhunub, ni kwamba haya maneno ni sababu ya kusamehewa madhambi yako siku ya Kiyama. Rawa Abdullah ibn Amr kama rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi wa hasanahu Sheikh al-Albani rahimahullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma ala al-ardi rajulun qala la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah illa kuffirat anhu dhunubuhu walau kanat mithla zabadil bahr. Hakuna mtu katika ardhi hii, hakuna mtu juu ya mgongo wa ardhi hii ataleta hii dhikr, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, hapa akazidisha wala haula wala quwwata illa billah, isipokuwa hii dhikri inakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yako, hata yakiwa madhambi yako ni mingi mfano wa povu la bahari. Fakaifa yaliqu bilmuslim, vipi muislamu awache dhikri kama hii? Kadhalika min fadli hadha dhikri annahunna ghirasul janna, hii dhikri ndiyo Mbegu ambayo Muislamu anatakiwa ajipandie nafsi yake janna. Janna kila mmoja atakuwa na miti, mimea ambayo hiyo ndio garden yako utakuwa ukiishi. Sasa hiyo mimea Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ardhi ya janna iko empty, hakuna kitu. Yatakiwa kupandwa mimea na ni wewe mwenyewe ndio utaipanda hiyo mimea. Anta binafsik sataghris, wewe ndio unaipanda hiyo mimea. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea ardhi yenye rutba, ardhi ambayo inakubali kubeba maji, inachukua maji, ina store maji, na ardhi ina rutba ndani yake, lakini ni bare, iko empty. Anta tahtaju ila an tazraa hadhihi al-ard. Wewe una haja kuipanda hii ardhi yako. Utaipanda na nini? Utachukua mbegu hapo utie fukoni uende nayo peponi ukapande huko? Hakuna kupanda mbegu. Ardhi ya janna inapandwa kwa tasbih na takbir na tahlil na dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith as-sahih inda Muslim, anasema laqitu bi Ibrahima lailata usriya bi, siku ile nilikwenda Isra na Mi'raj, nilipokwenda Mi'raj nilikutana Nabii Ibrahim alayhi salam. Faqala li Ibrahim, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqri ummataka minni salam, ukirudi nenda kapeane salamu kwa umma wako, waambie Nabii Ibrahim anawasalimia. Allahu akbar, ya laha min manqaba adhima lihadhihi al-umma. Nabii Ibrahim Khalilur Rahman yusallim ala ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii anawasalimia ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Ya Muhammad, ukirudi kawape salamu umma wako, waambie Ibrahim alayhi salam kalimullah anawasalimia. Wa akhbirhum, la wape habari, bishara hiyo yatoka kwa Nabii Ibrahim, anna aljannata, kwamba janna tayyibatu turba, mchanga wake ni mzuri, mchanga wake uko na fertilizer, mchanga wake una rutba, unakubali kupandwa na kumezwa. Anna aljannata tayyibatu turba adhbatu alma, maji yake ni matamu. Wa annaha qi'anun, na kwamba ardhi yake ni qi'an. Qi'an hiya al-ardhu al-mustawiya allati tashrabu al-ma, ni ardhi iliyo sawa, sio milima, iko sawa, ambayo maji ikiteremka ina store maji chini, inaweka maji, na ardhi yenye rutba. Wa anna ghirasaha, na kwamba mche unaopanda, mbegu inayopandwa katika ardhi hiyo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ummat alislam, fadhila ni nyingi. Tukimalizia ndugu zangu katika iman, ni katika fadhila ya hii dhikr ni kwamba yoyote ambaye Allah atampatia umri mrefu. Umri mrefu ni umri gani? Ukiwa umefika umri wa miaka 60, basi wewe umeishi umri mrefu. Kwa hivyo ambaye yuko una miaka 60 yuko msikitini saa hii, sikiliza fadhila ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea, na si wao peke yao, kila Muislamu. Bishara njema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu ambaye atapewa umri mrefu duniani na umri ule akautumia katika dhikrullah subhanahu wa ta'ala isipokuwa huyo ni katika afdalun nasi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa ahadun afdal inda Allah, hakuna mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala min muammarin ummira fil Islam, kuliko yule aliyepewa umri katika Uislamu, yukthiru tahlilahu wa takbirahu wa tasbihahu wa tahlilahu, kuliko yule ambaye kwamba amezidisha hizi dhikri tatu: tahmid, takbir, tahlil na tasbih. Hadha afdalu inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekupa umri kisha ukawa wewe kila mahali, kila saa tadhkur rabbak, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kama rawahu al-imam Ahmad fi al-Musnad والنسائي في عمل اليوم والليلة قال عليه الصلاة والسلام: ليس أحد أفضل عند الله من مؤمن يعمر في الإسلام يكثر تكبيره وتسبيحه وتهليله وتحميده. Hakuna mtu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama kuliko yule ambaye kwamba Allah amempatia umri akauimarisha umri wake kwa hivi vitu vitatu: tahmid, vitu vinne: tahmid, takbir, tahlil wa tasbih. Ndugu zangu katika iman, almalu walbanuna zinatul hayati dunya.
Walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kwa hivyo Muislamu mwenye busara baada ya kuisikia aya hii na kuzisikia hadithi kama hizi, wallahi ma yanbaghi, na ni hasara kubwa ya Muislamu kusikia fadhila kama hizi kisha asiwe ni mwenye kuileta. Ndio maana Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, aw ma sami'ta, wewe hujasikia mwanadamu, bi annaha alqi'anu faghrus ma tasha'u bidha zamani alfani, hujasikia wewe kwamba hizi dhikri nne ndiyo mbegu ambayo kwamba inatakiwa uipande, basi panda, usizubae na maisha ya dunia ambayo yenye kumalizika. Usighafilike na maisha ya dunia ukawa ni mwenye kuimarisha dunia tu, wewe akhira yako hata mti mmoja hata unyasi hakuna, even a grass ma indak, ma indak waqt li dhikri Allah azza wa jalla, wewe ni kutaja pesa basi. Anasema wa ghirasuha at-tasbih wat-takbir wat-tahmid wat-tauhid lirrahmani, mimea yake ni hiyo tasbih, tahmid, tahlil na takbir, kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Tabban litariki gharsihi madha alladhi qad fatahu fi muddati al-imkani, Allah amwangamize yule ambaye kwamba fata, amepitwa na wakati ambao kwamba alikuwa anaweza. Unaweza wewe kupanda sahihi, unaweza uhai, mazilta hayyan tastati'u an taghrisa hadhihi al-ard, unaweza kuipanda ardhi hii. Kwa nini usipande? Kwa nini usilete subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah akbar? Hakika wewe mtu huyo atakuwa ni mwenye kuangamia. Ndugu zangu katika imani, hizi ndizo baqiyatu salihat, na Muislamu anaangalia kesho akhira, baqiya, chenye kubakia na kudumu. Dunia tutaiwacha, jumla utakachokuwa nacho duniani, wallahi thumma billah la yanfa'uka yawm alqiyamah illa an yakuna min albaqiyat as-salihat.